Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi Mungu Nione. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Mama Brenda alikuwa amepandishana na mume wake mara baada ya mume wake kukataa kabisa kumsikiliza kuendelea kumwambia habari za Majaliwa. Lakini mwisho wa siku mumewe aliamua kuondoka, na huko nyuma mkewe alisema kwamba ole wake na yeye ameanza kumtetea, inaonyesha kama ameanza kumpenda mtoto wake. Sasa yeye kwa kuwa ni mkwere halisi atawanyosha. Alipanga kuwanyosha nini? Alikuwa ameendelea kuongea pale mlangoni mara baada ya kuchungulia mume wake akiwa ameondoka. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya hapa ya tatu, tutajua nini kiliendelea. Mimi ni Director Wen, mtunzi ni Sadala JA. Unatupata kupitia 0677 062 012. Hapa ni Simulizi Mix. Lakini pia subscribe YouTube channel ni Simulizi Mix. Bana bana. Lakini pia vile vile download SMX app kwa sababu ukiingia huko unaipata hii simulizi mpaka mwisho kabisa bila kuchelewa. Tuende pamoja basi ndani ya sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mwache endelee kujifanya mjanja. Na kama ana mpango wa kumrudisha Majaliwa hapa, patachimbika, nasema ama zangu ama zao, kama mbwai na iwe mbwai tu. Alisema kwa jazba isiyofichika kabisa. Mama huyu hata sura yake yenye ngozi nyeupe ilibadilika rangi na kuwa nyekundu mithili ya nyanya kabisa. Kisha akanyanyua na kutoka chumbani mule, nia na dhumuni ikiwa ni kuelekea kwenye chumba cha Belinda, na baada ya kufika aligonga mlango kwa fujo. We Belinda, nakuomba utoke humo ndani haraka sana. Aliongea Mama Brenda kwa hasira huku uso wake ukionyesha usongo aliokuwa nao juu ya mwanae Belinda. Shikamoo mama. Belinda alimtolea salamu hiyo mama yake punde tu baada ya kufungua mlango na kumkuta mama akiwa ametuna na sura yake ikionyesha kufura kwa hasira kweli kweli. Umeona shikamoo yako ndio heshima, si ndio? Na kuuliza heshima yako inaishia tu kwenye shikamoo, si ndio? Alifoka mama huyo huku akiwa anamtizama kwa jicho baya kweli kweli Belinda. Sijakuelewa mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Hivi unafikiri ulichokifanya mimi nimekipenda? Halafu najiona kwamba eti uko sawa kabisa wewe umekuwa sasa eti Uongee kisa tu ukijiangalia tu kifuani mwako unajiona kwamba una manyonyo yamesimama, ndio dharau zinapoanza, si ndio? Unidharau mimi mama yako, si ndio? Lakini mama, sijaelewa unamaanisha nini kusema hivyo? Hujaelewa nini? Wewe ambacho hujaelewa wewe, usiku ulikuwa unaropoka vitu gani wewe? Usiku ulikuwa unaropoka nini? Ulifikiri ni labda nikuulize uliona kwamba umefanya vyema eti? Mbona dada yako haongei upuuzi kama wewe ndio unajifanya kwamba eti una moyo sana, si ndio? Wewe ndio unajifanya kwamba unampenda sana Majaliwa, si ndio? Na kuuliza wewe mpumbavu mkoso akili wewe. Ndio unampenda sana Majaliwa eti? Haya, umesema umepata nini sasa? Nionyeshe umepata nini baada ya kusema. Mtoto umekosa adabu kabisa, mpumbavu mmoja wewe. Hivi utakuwa lini wewe? Yaani kabisa umenivunja imani kabisa, sitakuamini tena wewe. Alisema mama huyo huku kidole chake cha shahada akiitumia kumsonkora bintie ambaye alikuwa katulia tu akimtizama mama yake. Alafu kama umeshindwa kuishi hapa, nitakurudisha kwa bibi yako Nansio. Sitakagi majitu maongo maongo mimi. Yaani umeshindwa kuiga mfano wa mwenzio Brenda. Mbona Brenda sio muongo? Huo uongo umeutolea wapi wewe? Alizidi kufoka mama huyo, lakini kwa Belinda alimfika kooni, hata kujikuta akisukuma kidole cha mama yake na kufumbua kinywa chake na kumjibu. Mama, hata kama utanirudisha Ukerewe sawa tu. Ila roho yako mbaya mama yangu. Sisi wenyewe ulituelekeza kwa bibi huko, halafu kile unasema nini wewe? Una roho mbaya mama. Yaani hata kama ukweli nakuambia tu, utanichukia na kuniita muongo sawa tu. Ila roho yako mama mbaya mbaya, narudia tena kusema mama, una roho mbaya mama. Yeah. Kabla Belinda hajaendelea kuongea lolote, alishtukia kofi zito likitua shavuni mwake na mama huyo alimpiga huku akimtizama kwa macho makali kweli kweli. Wewe nipige tu mama, lakini katu ukweli hautofichika, wewe una roho mbaya, ni mtu mbaya sana wewe. Alisema Belinda kwa uchungu na kufunga mlango wa chumba chake huku sauti ya mkwaruzo wa kilio cha kwikwi ukizidi kusikika. Yaani wewe, subiria wewe. Naona umekuwa, endelea. Yeye nakwambia endelea, dawa yako inachemka, sio muda mrefu utainywa. Utainywa. Wewe endelea tu kuniletea huo mdomo mrefu wako hapa kama mbete hapa. Alisema Belinda kwa hasira, kisha akatoka mlangoni kwa Belinda na kurudi chumbani kwake huku akiwa kafura kwa hasira kweli kweli. Upande wa pili, alipo Atanazi aliendesha gari lake akiwa ni mwingi wa mawazo sana, asijue nini atafanye. Muda huo ilikuwa ni kidogo tu ahame njia na ingie mtaroni kutokana na wingi wa mawazo aliyokuwa nayo na kushindwa kusimamia usukani vyema.
Na hasa kilichomuumiza kichwa chake ni juu ya kumpata Majaliwa. Kelele za watu zilizuka na wengine walishika vichwa walipoona gari lile lilivyokuwa limeshika breki ya ghafla na kubakiza kidogo tu kuingia mtaroni. Haraka baada ya kuzongwa na watu, na punde tu aliwasha gari lake tena, na safari hii alilegeza tai kidogo na kuongeza umakini katika usukani, huku moyo na mikono yake ikitetemeka. Hakuamini kama amesalimika kwenye ajali ile. Alichokizungumza Belinda kina ukweli kabisa yani. Nitakuwa mjinga sana nitakapopokea na kutii mawazo ya kijingajinga juu ya Majaliwa. Kama aliweza mwanzo, hatuweza tena kuniongoza akili yangu. Yaani huko aliko dadangu atakuwa anasononeka fika. Hapana. Kuna haja kubwa sana kumrudisha Majaliwa nyumbani. Alijisemea Atanasi huku sura yake ikizidi kuchuruzika na kijasho chembamba tu, na hakuwa na lingine zaidi ya kuvuta mafuta tu kwa kazini, kwani alipotupia macho katika saa yake ya mkononi ilionyesha kwamba muda ulikuwa umemtupa mkono kweli kweli. Mchana wote nilishinda ndani tu na nilikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Hasa nilivyovuta taswira ya mara kwa mara juu ya vifaa vile ambavyo nilikuwa nimeviona kwenye mkoba ule. Kila swali nilikuwa najiuliza majibu yake hayakuwa yakipatikana. Hayakupatikana silani. Kila nilipokuwa najaribu kujijibu kwa kuhisia hisia tu, lakini yalikuwa yanaibuka maswali mengine zaidi. Na nilijikuta nikishia kukaribisha tu mikao tu na majibu hayakupatikana hata kidogo. Taratibu ukiza ulianza kujiongea na kuliondoa jua. Punde usiku ulikithiri na kutengua shari zote za mchana. Ilikuwa ni jukumu langu kung'arisha chumba kwa mwanga angavu wa taa za kisasa kabisa zilizokuwa zimefungwa kiustadi kabisa na kuunganishwa kwa vitufe maalum vya kuweza kuwashia. Sikuwa mwenyeji, lakini nilizungukia kila switch na kuhakikisha kwamba vitufe vyote vilivyokuwa vinastahili kuwa wazi na viweka wazi. Nje kulipendeza kwa mwanga ule wa taa, alikadhalika ndani pia. Baada ya taratibu nzima niliketi sebuleni kumsubiri Mama Bonge. Usiku huo nao ukazidi kukomaa na masaa nayo yakazidi kuyoyoma pasina kutokea mama huyo. Saa hii ya ukutani ni mbovu au vipi? Mbona naona kama ni saa 6 kasoro na bado hata Mama Bonge hajatokea? Nilijiuliza huku moyo wangu ukianza kuingiwa na hofu, lakini ingali najiuliza mwenyewe, ghafla nje nilisikia mungurumo wa pikipiki ilisimama. Nilisimama kwa shauku sana na kusogea dirishani, kisha jicho nikalitupia nje, na hapo nilimwona Mabonge akishuka haraka kwenye pikipiki na kumkabidhi mstahiki yake mwenye pikipiki, kisha akaanza kutembea kwa kasi kuja ndani haraka sana. Nami nilirudi na kuketi kwenye kochi haraka baada ya kumwona Mabonge anagonga mlango kwa sekunde kadhaa bila kumjibu. Alianza kuita jina na hapo nilinyanyuka na kuitika kwa sauti ya mkwaruzo kana kwamba ni mtu niliyekuwa nimelala kwa muda, kumbe la, ilikuwa ni geresha tu. Pole sana mwanangu, nimekusumbua Alisema Mabonge, na punde baada ya kumfungulia tu mlango na kuingia ndani. Lakini sura yake na hata sauti yake ilionyesha fika kuchoka kwa jambo. Hata nilipomtizama sura yake ilionyesha kwamba ni mtu mwenye huzuni sana. Usijali mama, nilimjibu, kisha nikampokea mkoba wake na moja kwa moja na kuweka mezani, na hapo hapo Mabonge alikaa kwa uchovu kabisa. Mwanangu, utanisamehe sana kama nitakuwa nimekosea. Baada ya ukimya mfupi uliokuwa umetawala, alivunja ukimya ule. Bila samani mama, natambua kabisa kwamba umeniamini na umejiaminisha kwangu, nimekutoa kwenu tena kwa ugomvi kabisa. Si unalitambua hilo? Aliuliza, na hapo nilitega umakini mkubwa, kwani hisia zangu zililenga huenda amedhamiria kunitoa mashaka kabisa, hasa kwa lile lililokuwa limetokea mchana kutwa kuliwaza. Natambua mama, kwa nini umesema hivyo? Niliuliza. Mwanangu, kesho itabidi urudi tu kwenu. Nami naenda Musoma, nimepata msiba, dadangu wamemkuta amefariki tu. Nimepokea taarifa hizi usiku huu na nimeshindwa hata nitakuachaje mwenyewe hapa. Nimeshindwa nitakupelekaje Musoma pia. Nimeamua nikurudishe tu kwenu kwanza kwa siku 7 tu. Vumilia. Nitakapotoka Musoma nitakujia mwanangu. Alizungumza huku akidondosha chozi mama huyo. Sikuamini na niliona ni kama mchezo tu ananifanyia mama huyo. Yaani mimi kuja kwangu jana tu hapa leo unapata msiba mama kweli? Nijikuta nikiuliza. Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu sana dadangu. Na hatimaye leo tu hatupo naye, kesho inanilazimu tu nipande gari haraka niende Musoma. Ningekuacha mwenyewe hapa, lakini utakula nini? Nani atakayekupikia? Hapana, wewe rudi tu nyumbani kwa usalama tu, na nitakapotoka msibani nitakufuata tu. Yaani siku hizi hata funguo ya nyumba hapa nitakuachia. Na kuamini sana Majaliwa, alisema mama huyo akizidi kulia bila mpaka kabisa. Lakini mama, Kuna jambo ningependa kulijua kuhusu wewe. Nilizungumza na kuweka kituo huku nikimtizama kwa macho ya upole sana. Nahisi unanihisi. Ngoja nikitoka msibani utanijua tu, alijibu mama huyo. Umejuaje kama nataka kuuliza? Niliuliza kwa mshtuko huku macho yangu yakigota na kuyatizama macho ya Mabonge ambaye naye alikuwa akinitizama kwa umakini pasina kufungua kinywa chake kujibu lolote lile. Baada ya sekunde kadhaa alitoa tu pumzi kidogo kisha akazungumza huku akiwa ananitizama kwa jicho lenye kiini kilichokuwa kimekolea machozi mepesi. Macho ya mtoto kwa mtu mzima hayana kificho kabisa. Natambua kupitia macho yako nini ambacho unahisi. Ukiwa na furaha najua, na ndio maana bila kuniambia uhalisia wa maisha yako tayari nilikuwa nimeshatambua. Unahisi mimi ni mchawi? Hapana. Kabla hujawaza kujiongopea tu, tulizana tu, natambua kwamba chini ya jua hii hakuna siri. Utajitahidi kuficha sana, lakini kama umepewa pumzi unazidi kuhema, utaficha hadi lini sasa? Ipo siku utayatambua tu, alisema mama huku taratibu kabisa akifuta machozi yaliyokuwa yamemganda mashavuni mwake, kisha pale pale bila kupoteza muda akaongeza neno. Umechelewa kulala ukinisubiri mimi. Nenda kapumzike, asubuhi itakuwa ni kama vile nilivyokueleza, sawa eh? Alisema. Ndio mama, asante sana, nilijibu kwa upole, kisha taratibu kabisa nikasimama na kuondoka sebuleni huku nikimwacha Mabonge akinitizama hadi pale nilipoishilia katika kona ile na kuingia chumbani kwangu. Kajuaje kama nataka kumuuliza? Huyu mama amesema nisimuhisi mwanga. Sawa, hivi anasafiri na atakaporudi nitajua kweli? Nitaujua ukweli? Nilijisemea, kisha nikafunga mlango na kuingia ndani, kisha nikaurudishia na kupanda kitandani kwa ajili ya kujipumzisha. Nikiwa kitandani, mawazo lukuki yalinijia kichwani, hasa nilipokuwa nazidi kuyatafakari maneno ya Mabonge aliyokuwa anazungumza. Kila neno ilikuwa inanitia mashaka, lakini kulingana na kauli zake za busara nilijikuta nikiishia kuvuta tu na kutoa pumzi kwa nguvu, kisha nikajifunika shuka mwili mzima na kuvuta usingizi. Nilikuja kushtuka baada ya mwanga wa taa ya chumbani kuwaka na chumba kumeremeta. Haraka niliamka na kuketi kitako, kisha nikajificha macho yangu na kutazama kuelekea upande wa ile switch. Switch ambayo ilikuwa kando ya mlango upande wa kushoto ukiwa unaingia ndani, na hapo nilimuona mama akiwa tayari ameshajiandaa vyema kabisa kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda Musoma. Mama, niliita kwa sauti ya kukoroma huku nikizidi kutoa miayo ya uchovu wa usingizi. Naam, Majaliwa, mimi ndo hivyo nimeshajiandaa vyema kabisa na kukamilika kwa ajili ya safari. Chukua hichi kiasi kidogo cha pesa kitakacho kukimu kwa siku hizi ambazo sitakuwepo hapa. Najua kwamba natambua maisha unayoyapitia unapokopo kwenu, hivyo hata kama unarudi nyumbani hii pesa kidogo itakusaidia kwa chakula. Kuhusu maradhi usiwaze. Funguo hii hapa ya nyumba, utalala tu hapa hapa. Nimefanya hivi makusudi kabisa, nia sio kukutesa kama unavyofikiria. Nataka nikujengee moyo wa furaha uliopoteza kwa kitambo kirefu sana. Nikupe jambo moja mwanangu, ambalo litakusaidia hata kama sio leo, hata kesho hivi, na pia kesho yaja. Iwapo upo katika wimbi la majaribu yanayokithiri, usisite kumshukuru Mungu. Kingine, natambua kwamba wewe ni kijana wa tofauti sana na vijana wengine. Tumia ujasiri wako kumbadilisha mama yako mdogo tabia. Nenda kama Majaliwa mpya kabisa. Usiende kama yule Majaliwa mnyonge. Nakupa siku 7 ambazo sitakuwepo. Utumie fursa hii kunithibitishia kwamba wewe kweli ni Majaliwa. Umejaliwa hekima, busara. Tumia nyenzo hii umwangushe adui yako, kisha rudi kwangu uniulize mimi ni nani. Alisema Mabonge akiwa kanishika mkono huku akinitazama kwa macho makali sana. Maneno machache mama huyo yalinisisimua sana mirija ya fahamu yangu, hata kujikuta vinyweleo vikizizima kabisa kwa maneno yale. Moyo uliingiwa na nguvu mpya ya ajabu. Tambua Majaliwa ni tajiri. Tambua thamani ya Majaliwa. Rudi nyumbani, jionyeshe kwamba wewe sio yule Majaliwa dhaifu waliokuzoea. Nenda kamshangaze, mwambie akila na kipofu aichunge mipaka asije kumgusa mkono. Alisema tena Mabonge nikiwa nimekumbwa na bumbuazi, na hapo alifungua zipu ya mkoba wake na akatoa makumi matano hivi akanishikisha mkononi na kusema, hili ni funzo la kwanza. Jiamini na usioneshe udhaifu wako mbele ya adui yako. Pambana kivyako na ujiandalie njia yako. Tambua mafanikio yako ni yako na hakuna mtu wa kuweza kufurahia mafanikio yako. Tambua sasa kwamba jiwe la thamani liko mikononi mwako. Usiliache likaenda kwa mwenzako. Jitambue.
na ijue nini dhima na lengo lako. Alisema mama yule, maneno yaliyozidi kunichanganya tu kabisa, yani sikujua nini maana ya maneno yale. Na haraka sana nilijikuta nikifyatuka kama mshale na kumkumbatia huku machozi yakinichuruzika, kisha nikajibu kwa sauti nzito ya kujiamini sana. Jukumu kubwa alilonipa mama ni kuhakikisha kwamba najitambua hadi nijiogope baada ya kujitambua. Umri wangu unakwenda kuishangaza dunia kwa tukio kubwa ambalo pengine halikuwahi kufanyika kabla. Maneno yako yamekuwa chachu ya mabadiliko kwangu mama. Nashukuru sana kwa ujasiri unaoendelea kunipa kila kukicha, na safiri salama mama, na urudi salama pia. Nilimjibu kwa ujasiri mkubwa tena safari hii sikuongea kwa sauti yangu ya upole kama alivyokuwa amenizoea. Nilizungumza kama mtu mzima. Nitafurahi sana kama utaushinda unyonge kwa furaha. Na furaha ikatawala, baki salama mwanangu, alisema mama, kisha akasimama. Nami pia nilinyanyuka na kushuka kitandani, kisha nikamsaidia begi dogo alikuwa amehifadhi nguo zake, kisha nikamsindikiza, na sikufika mbali naye akapata bodaboda ya kumpeleka stendi ya Nyegezi ili apande gari la kwenda Musoma. Nilirudi nyumbani huku moyo wangu ukiwa umejawa na nguvu, ujasiri tele, na nilitamani haraka sana pakucha ili nirudi nyumbani haraka baada ya kupata ujasiri wa aina yake. Mama akasema kwamba silaha ya kwanza ya kumshinda adui yako ni kutokumuonesha udhaifu wako. Safi. Sasa mimi tena si yule tena ambaye nilikuwa nateswa kwa muda mrefu sana pasina kupata msaada. Sasa mimi ni ambaye nimebadilika kwa kupata msaada pote ya pote, funguo ya nyumba ninayo. Sikosi pa kulala. Waninyime chakula, pesa ninayo. Itanilinda hadi atakapokuwa amerudi mama. Mamdogo na bamdogo, nimepata somo, kaeni tayari kulipokea somo hili. Nilijisemea punde tu baada ya kurudi ndani, huku nikitazama zile pesa ambazo zilikuwa hasi chini ya shilingi 50,000. Kisha nikajitupia kitandani baada ya kuona bado hakujapambazuka vizuri. Asubuhi na mapema tu baada ya kuamka, jua lilikuwa limeanza kukomaa. Nilivaa mavazi yangu yale yale yaliyokuwa yamechakaa nia na madhumuni nitakaporudi nyumbani wasiweze kutambua nini kinachoendelea. Baada ya maandalizi mafupi, nilifunga mjengo na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika hali ya usalama. Kisha mguu mosi mguu pili kurudi nyumbani, mikono yote nikiwa nimeifunga kwa nyuma. Licha ya kuwa kulikuwa na umbali sana kutembea kwa mguu, lakini sikuchoka, ndio kwanza niliona kama zoezi kwangu. Ilichukua muda sana kufika nje ya jengo kubwa ambalo lilikuwa limefanywa kuwa gereza huru kwangu. Nilifika nje ya jumba lile na kulitazama kwa umakini sana. Nikatikisa kichwa mfululizo, kisha jicho langu likatua kwenye kitasa cha nje ya geti la lango hilo. Miguu ikasogea karibu zaidi na mlango ule, kisha mkono ukanyanyuka taratibu kabisa na kugonga ule mlango wa chuma. Nilipiga mara mbili kwa nguvu, kisha nikayatega masikio yangu kusikia mlango ukifunguliwa. Haikuchukua hata muda, mlango ule ulifunguliwa na kikatangulia kichwa cha Makaka akiwa anaangaza nje. Alistaajabu sana kuniona, hakuamini kama angeniona kwa muda huo. Aise, siamini kwa macho yangu, ni wewe Majaliwa? Aliuliza huku akiwa anaonyesha sura iliyonawirika kabisa kwa tabasamu pana. Ah, ni mimi Makaka, nilimjibu huku nikiwa napokea tabasamu lile, nami nikaachia tabasamu pana vile vile. Yaani siku mbili hizi, sijui siku moja, yani imekuwa ni kama mwaka kwangu, yani vile ambavyo nimekumisi yani. Usijali, ndivyo nimerudi nyumbani sasa. Kweli eh? Ya, ndio. Nilimjibu kisha tukazama naye ndani, akafunga mlango. Majaliwa, niambie kwanza, hivi yule maza mnene mnene ni nani yako yule? Aliuliza tena. Anti yangu yule. Nami nilimjibu. Ha, kumbe? Ndio. Sawa. Sawa, vipi, wapo ndani? Ndio, wote wapo ndani. Naona wanapata kifungua kinywa saizi. Oh, sawa, ngoja nikawasalimu. Haya poa, mimi niko hapa. Poa poa, haina noma. Nilimjibu nikiwa serious kidogo. Hata Makaka alinitizama kwa sekunde kadhaa kwa kunitathmini, kisha akarejea kukaa kitini na mimi nikapanda ngazi kuingia ndani. Nilipanda ngazi taratibu kabisa hadi pale nilipokuwa nimefika juu kabisa na kugonga mlango taratibu. Kong kong kong. Niligonga mlango taratibu kabisa kisha nikatulia kungojea majibu. Ndani ya sekunde kadhaa tu ilizuka sauti ya kuuliza, "Nani?" Ilikuwa ni sauti ya mama mdogo, lakini sikujibu zaidi, nilienda tu kugonga mlango. Ni nani huyo? Mbona nauliza ajibu? Alizungumza kwa sauti mama yule, kisha ukapita ukimya wa sekunde kadhaa na baadaye ikasikika sauti ikisema, "Ngoja nikamwangalie."
Baada tu ya kusikia sauti ile, nilisimama vyema kabisa nikisubiri mlango ufunguliwe, na ikuchukua muda, mlango taratibu ulifunguliwa. Mama yule aliyatoa macho pima kwa mshangao, hakuamini kama ni mimi ndiye nilisimama mbele yake. We Majaliwa? Aliuliza kwa hasira kweli kweli, huku macho yake yakionyesha chuki ya waziwazi kwa kunitizama kwa jicho baya ajabu sambamba na sura yake aliyokuwa amekunja ndita barabara. Nami nilinyanyua tu macho yangu kumtizama, kisha sauti ya ujasiri sana ikanitoka na kujibu, "Naam mama, ndo mimi yule yule usiyemtaka leo kaja." Nilimjibu kwa kujiamini sana, kisha nikasukuma mlango na kuingia ndani. Nilimwacha akiwa amesimama nje asiamini kile alichokuwa amekisikia. Hivi aliyenijibu hivi mimi ni Majaliwa huyu huyu nayemjua mimi au nimesikia vibaya? Alijiuliza mama yule huku asikubali kuamini kile alichokuwa amekisikia. Haraka haraka alisukuma mlango na kuzama ndani. Alinikuta nikiwa nimesimama mbele ya baba pamoja na Brenda ambao wenyewe walikuwa wako mezani wakizidi kupata kifungua kinywa. Hey, umerudi Majaliwa? Baba kwa furaha zote aliniuliza huku tabasamu pana likiwa limezagaa usoni mwake, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Brenda ambaye yeye alionyesha kuchukizwa na ujio wangu nyumbani pale. Kwa hasira kabisa Brenda alitupa uma mezani na kusimama ili atoke, lakini baba alimshika na kumvuta mkono wake ili arudi na kukaa kitini. Brenda, unataka kunishangaza sana wewe. Yaani Majaliwa usiku wa jana hakulala hapa, mchana wake pia hivyo hivyo. Hakushinda hapa hapa, lakini eti hukuuliza kumuhusu yuko wapi wala hukuwa hata na habari hiyo. Alafu leo hii yupo mbele yako hata salamu hutaki kutoa. Unataka kususia na chakula kisa Majaliwa? No, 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 no. Be free binti yangu. Kula mayai yako hayo hapo, umalize ndio utoke, alisema baba mdogo. Hapana baba, sio kwamba nasusia chakula. Naendea simu yangu chumbani, alijibu Brenda huku akiachia kicheko kidogo cha kinafiki. Yaani muda wote ule hukuikumbuka simu yako, sasa hivi ndio unaikumbuka? Hebu acha hizo bana. Haya, hata hujamsalimu ndugu yako, alisema tena baba kwa swali. Mume wangu, hivi Brenda anaweza kuwa na undugu na sampuli kweli? Hebu acha kumfananisha mwanangu na vitu vya kijingajinga. Ulisema kwamba huyo mtoto hutaki kumuona hapa. Leo hii kaja, naona mpaka unataka kumpaka mafuta eh. Aliingilia mama Brenda. Ninapokuwa nazungumza na watoto, wewe unanyamaza kimya, sawa eh? Baba mdogo naye alijibu kwa kimtizama kwa macho makali mkewe ambaye alikuwa amesimama huku kifua chake kikionekana kutuna kana kwamba cha karibia kupasuka. Hapana mume wangu, mimi lazima niongee ukweli tu. Si ulisema kwamba wewe hutaki kumuona hapa? Na kama atarudi ama zake ama zako. Mbona umekuwa nafiki mume wangu, kujifanya mwema tu kwenye amna. Huyu hapa karudi. Aliongeza neno la chuki mama Belinda na akinitizama kwa macho makali kweli kweli. Leo sipendi ni basi tu kupigizana kelele na wewe. Ila nikukumbushe tu jambo moja. Majaliwa ni mjomba wangu mimi. Sawa eh? Ni sawa na mwanangu tu, mama yake ndio dada yangu mimi. Na nilishakueleza kwamba tumbo moja kabisa na mimi. Kwa vyote nilivyovifanya mwanzo vimetosha. Naomba Majaliwa aishi hapa kama kwao. Na kama umpendi ni wewe, usinilazimishe nimchukie, umesikia? Alifoka baba. Lakini mume wangu, sirudi tena. Nimeshakwambia hapa ni nyumbani kwa Majaliwa. Brenda na Belinda. Full stop. Sitaki maelezo tena, alisema baba kwa hasira, kisha akanyanyuka kitini na kuingia ndani, akiniacha nimesimama kama gogo tu, huku Brenda akivuta na kutoa pumzi kwa hasira kweli kweli. Wewe. Nasema wewe, umerudi tena hapa eh? Mwanaharamu mkubwa wewe. Eh? Hayo makovu niliyokupa hayakutoshi, bado unahitaji mengine zaidi, si ndio? Yaweza kuwa umenisahau wewe. Nakupa dakika 10 tu uwe umeshafungasha vilago vyako nisikuone tena katika nyumba hii, alisema mama yule. Sikupendi. Sikupendi mbwa, unanitia kinyato kabisa kukutazama hapa. Kimekuleta nini hapa mbwa wewe? Wewe kwenu hapa. Hebu toka hapa pakuhusu. Hapa ni kwetu, kama inakonya na yule mama eh. Rudi hapa utakiona cha mtamakuni. Aliingilia kati Brenda na kuzungumza huku akinitizama kwa macho mabaya kweli kweli. Haikuishia vile tu, kwa kisirani Brenda alichukua chai ya maziwa na kunimwagia usoni, kisha akatoka huku akizidi kunitokomeza tu kwa maneno makali. Na kuchukia Majaliwa, alisema Brenda, kisha akatoka na kuelekea chumbani kwake, huku nami nikiwa nimetulia tuli kama sanamu tu, nikiangalia vile walivyokuwa wanafanya maigizo. Alafu mwenye masikio kama popo umenijibuje pale nje?
Baada ya sekunde chache mama mdogo aliuliza huku akinivuta masikio, lakini sikumjibu zaidi. Niliendelea kukaa kimya tu nikimtizama. Umekuwa bubu si ndio? Sema umenijibuje pale nje? Alifoka. Nimekujibu kwamba usiyemtaka kaja. Na bado hapa mama hujaendelea kuniumiza zaidi. Unanifariji tu. Na bado hapa mmoja hujaendelea kuniumiza zaidi, wanifariji tu na kunikomaza mwili wangu kwa mateso ambayo nimeshazoea. Endelea kufanya vile uwezavyo, na ukichoka ukapumzike, kisha uniite uje univute tena masikio. Kama unahisi mimi kwamba ni mkimbizi tena, hilo naomba usahau. Najua kabisa kwamba mwanaume hatishwi nyau. Na hizo kelele zako za chula milele kabisa zitamzuia tembo kunywa maji. Nilimjibu kwa ujasiri na kusukuma mkono wake kwa nguvu sana. Pumbavu wewe. Alafu unajifanya eti sasa hivi unajua sana kuongea wewe, sio? Sasa tutaona nani ni mfalme wa nyika kwenye jumba hili. Kumbe unijui eh? He. Alisema mama yule huku akinywea kabisa, hakuamini kile alichokisikia. Alinitazama kama sekunde kadhaa huku masikio yake yasiamini kile alichokisikia. Nami bila kupepesa mboni nilifungua kinywa na kumjibu tena. Hata mimi unijui kumbe. Huenda ulikuwa umenikariri Majaliwa. Note, kuanzia leo mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Nilimjibu kwa jeuri, kwani niliamini dawa ya jeuri ni kiburi tu. Kisha nikamsukuma mkono wake uliokuwa ananisonteshea na kutoka, nikimwacha amenikazia tu macho jicho la usongo kweli kweli. Pu, pu, pumbavu hili. Hivi limekuwaje hili? Mbona hata liogopi tena? Yule mama kalifanyaje lile mbadilika hivi litoto? Sasa hii ni hatari. Sasa kama anza kunionyesha ujeuri mapema kiasi hiki, atanisumbua huyo. Na afiki mbali nitapambana naye tu. Ndio, nitapambana naye. Alisema hivyo mama yule huku akivunja vunja vidole vyake kwa hasira kweli kweli. Moja kwa moja nilipotoka sebuleni niliingia chumbani kwangu na kukaa kitandani nikiwa na nguo hizo zilizokuwa zimeloa maziwa. 16 nilionayo ni midogo sana kupambana na mtu mzima. Ila kama alisema ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Sasa nimeanza kuamini kumbe kweli sisimizi na udogo wake ule anaweza kumua tembo na ukubwa wake. Hii ni moja imeisha, mbili ipo yaja. Nilijisemea kisha nikavua nguo zile na kusukumiza chini. Na kwa mara ya kwanza nikavaa nguo safi ambazo niliziweka katika hali tofauti kabisa, kisha nikatulia ndani nikisubiri muda usogee. Ila Baba Brenda bado unastajabisha sana yani. Maamuzi yako ni ya kijinga kwa kweli. Mbona umekuwa mwongo namna hii? Mwenyewe ndio uliyetamka kwamba utamvunja miguu Majaliwa akirudi hapa. Ukasema sijui eti amekuchosha tabia zake, alafu leo unajifanya eti mwema kabisa yani. Hivi uharibifu anaofanya Majaliwa wewe unakuvutia, si ndio maana yake? Eti mume wangu. Aliporejea chumbani mkewe alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Alimkuta mumewe akijiandaa kutoka. Mumewe alikuwa ameketi kitandani akivaa soksi ili avae viatu, kisha mkewe alipofika akampora zile soksi na kuanza kuzungumza huku akimuuliza maswali kwa hasira kweli kweli. Maswali yaliyozidi kumuuzi mumewe. Alafu Stella, unanishangaza sana ise. Unapokuwa unamfuatafuata sana huyu Majaliwa. Nitasema hadi saa ngapi nielewe? Nimeshakwambia na sina haja ya kurudia nilichokuwa nimekisema zaidi. Naona nipoteze tu maneno yangu bure hapa. Kama unajipenda naomba ukae mbali na Majaliwa. La kama utaona na kutania, wewe endelea kumfuatafuata Majaliwa. Ndio utakapojua kuwa mimi ni mume wako au mimi ni mke wako. Alizungumza mumewe kwa hasira, kisha akanyanyuka na kuivua soksi moja ambayo tayari alikuwa amekwisha kuivaa na kusogea kabatini na kutoa soksi nyingine, kisha akazivaa haraka na kutoka chumbani mule. We Baba Brenda, Baba Brenda, aliita, lakini mumewe hakumjibu. Nikiwa sina hili wala lile, ghafla tu mlango wa chumba changu kagongwa kwa vituo. Sikuuliza ni nani amegonga zaidi, nilinyanyuka taratibu kabisa na kusogea mlangoni. Nikafungua ili nijue ni nani aliyekuwa amenitembelea. Ah, baba. Niliguna kwa mshangao baada ya kufungua mlango na kumkuta baba akiwa amesimama nje ya chumba. Mimi ni Anko Majaliwa, alijibu anko kama alivyoomba nimwite, baada ya kufungua mlango na kumkuta mlangoni akiwa amesimama tu na tayari akiwa ameshabadilisha yale mavazi aliyokuwa ameyavaa muda mfupi nilipofika. Usijali, naweza kupata muda kidogo kama dakika mbili hivi nizungumze na wewe mawili matatu, aliuliza tena mjomba. Usijali baba, wewe ingia tu hapa ndani kwako pia, nilimjibu kwa furaha sana huku nikimpisha apite. Sawa, alafu umezoea sana kuniita baba.
Tangia ukiwa mdogo umekuwa ukiniita hivyo. Nimejitahidi kweli kukatisha uniite mjomba, lakini wapi? Yaani umezoea kuniita baba tu hadi nikaamua nikuache uniite tu baba. Alisema mjomba Atanasi punde tu baada ya kuingia ndani. Aise, kweli baba, nimezoea. Nimezoea sana. Kumbe huwa nakosea eh. Samahani sana mjomba. Usijali, maana mjomba huyo huyo unaweza akawa ni kama baba, mjomba huyo anaweza akawa ni kama mama vile. Kwa kuwa yeye ndo anakuwa ni kiungo kama baba au mama hata kuwepo. Alisema mjomba, kisha akatulia kwenye kitanda kwa sekunde kadhaa na kisha akaendelea kuzungumza. Kwa kuwa muda umekwenda sana, nikutakie radhi tu mwanangu kwa uchafu wote ambao uliwahi kukufanyia. Nimekaa nimejitafakari na nimegundua kwamba mimi ni mkosefu sana. Tena mkosefu wa daraja la juu kabisa. Nafurahi kukuona kwamba umerudi nyumbani salama, kwani mchana nilitaabika sana kujua hali yako na isitoshe sikumfahamu mama yule alikuwa nani. Nilitamani nitoe taarifa kituo cha polisi lakini nilishindwa baada ya kuyatafakari mawili matatu. Nyumbani kwetu ni hapa. Asikutishe yeyote yule kuanzia sasa, ishi kama unaishi nyumbani na usiishi kama unaishi pangoni tena. Kama kuna baya lolote ambalo atakalo kufanyia anti yako basi nifikishie taarifa mapema, nitakabiliana naye sawa Alisema kwa swali Anko Atanasi. Naam anko, nimekuelewa. Nilimjibu kiufupi. Kama nielewa asante. Tutaongea mengi baadaye, wacha mimi niwahi kazini maana muda umenitupa sana mkono. Usijali mjomba. Nilimjibu mjomba, akasimama, akaingiza mkono wake mfukoni na kutoka akiwa amekunja noti nyekundu, akanyosha mkono na kunikabidhi, kisha aligeuka na kunipungia mkono kwa heli huku akiachia tabasamu pana sana usoni mwake. Mjomba alirudisha mlango na kutoweka huku akiniacha nikiwa mwingi sana wa mawazo. Sikujua nini kilichombadilisha mjomba mapema kiasi kile. Nilishusha pumzi fupi na kukunjua zile hela alizokuwa amenipatia mjomba na kuona ilikuwa ni shilingi 30,000. Haraka nikazikunja vyema na kuzitia mfukoni nikiwa na akiba shilingi 40,000 mfukoni, kwani kwenye ile 50,000 alioniachia mama nilimega shilingi 10,000 pekee. Mjinga mmoja niliyekuwa nimekosa elimu ila nimepewa maarifa. Mjinga niliyepewa busara na hekima. Sasa naona nguvu ya dua zangu ikizidi kunisafishia njia. Mungu nione. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ile ambalo unazidi kunitendea, kwani machozi yangu yamesurubika kwa muda mrefu sana bila hata msaada. Hata kujikuta nikikulaumu sana Mungu wangu kwamba eti unione. Mungu nione. Bado naendelea kusambaza haki kwa mjinga anayeipunja haki ya binadamu mwenzie. Wanadamu tumelevywa na ulevi huu wa muda wa dunia, tumesahau dunia kwamba ni duara linazunguka kila kukicha. Hii ni moja na inayofuata na ni mbili. Nilijisema mwenyewe na kujipiga kifuani huku nikiamini kabisa kwamba moyo wa mjomba Atanasi umeanza kutakasika na kuijua haki, na yote batili aliyokuwa anafanya kipindi cha nyuma inaonekana kuyajutia sana. Muda mfupi tu baada ya mjomba kuondoka, nilishtuka baada ya mlango kupigwa kwa nguvu dhahiri ilionyesha kwamba aliyeko nyuma mlango ule aliupiga kwa shari kweli kweli. Nani? Niliuliza huku nikinyanyuka na kushuka kitandani taratibu kabisa kusogea mlangoni. Fungua mlango mbwa wewe! Ilisikika sauti ya kufoka ikitokea nje ya mlango ya Mama Brenda. Siku sita baada ya kufikia kitasa na kukizungusha nilifungua. Mama yule aliingia ndani mzima mzima akiwa kavalia suruali na sweta la mazoezi, yani tracksuit. Unajifanya sasa una nguvu kushindana mimi, si ndio? Yaani wewe mchache sana kwangu, jua hilo. Sasa na hesabu 1 mpaka 10 uwe umetoweka nyumbani hapa kabla sija kutifua ubongo kwa hasira nilizo nazo. Aliongea huku akinitizama kwa macho makali, lakini hata sikutishika, na nilimtizama kwa jicho kali vile vile, kisha nikamjibu kwa swali. Kwani wewe ni nani hapa hadi unifukuze? Je, mumeo amekupa kibali cha kunifukuza? Niliuliza bila kukapua macho tena, nilizidi kumsogelea karibu zaidi bila uoga wala hofu. Nini? Aliuliza kwa kung'aka kweli kweli mama yule. Basi ukisikia vumbi kutimka kwenye tope, basi ndo hapa ngoja tucheki vita inaenda kuisha vipi hapa ndani. Huyu bwana wa kuitwa nani huyo? Wa kuitwa Majaliwa. Sijui ndo Kasimu huyo akiwa mtoto, sielewi yani. Anaweza kukuta kaja kuwa waziri mkuu baadaye. Basi bwana, ni kwamba tunaishia hapo katika sehemu ya tatu. Yaani ni simulizi fulani vitamu yenye utamu sio umiza yani. Utamu sio kwaruza.
Ndani ya SMX tunaipata mpaka mwisho kabisa. Unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012 huko pia. Kama unatumia iPhone utaweza kuipata kwa haraka zaidi. Tusikunyime uondo bana. Mambo mazuri kama haya tunashare ndugu zetu. Au sio mnasemaje? Mimi director weni mtunzi ni Sadala JA. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya ngapi ya 4. Usichelewe. Usichelewe bana. Kama iko premiere sehemu ya 4, bofya set reminder kabisa, nilikitoka tu basi unatembea nayo, au sio? Bofya set reminder. Tukutane humo.